Inapatikana kwa sababu ya maandamano uvunjifu wa amani na kukosekana utulivu, kuamsha fitna. Wakifanyika maandamano mara nyingi, basi miji inakosa amani, na hili ni jambo vile vile mushahadi, limeshuhudiliwa, liko linafanyika. Pia vile vile katika mafisadi yanayopatikana katika mudhaharati, yahsulu fi kathirin minha alikhtilatu baina arrijali wannisa, hupatikana katika maandamano mengi ikhtilati, mchanganyikano wa wanawake na wanaume. Hata kama yale maandamano kama mazefi na nini, watu katika mazafa yao barabarani, utakuta ikhtilati lazima hasil, na hili linapatikana na watu wanalijua na hawawezi kuzuia ikhtilati, kwa sababu mpaka wanawake wengine hutoka katika maandamano, wake na wanaume wetu wanapigania dini. Madhara mengine yahsulu bisababiha fi kathiri min alahyan min musadamat baina almutadhahirin wa baina rijali lamni washurta wayaruhu dhahiyataha alkathiru min altarafain. Miongoni mwa madhara yanayopatikana hupatikana kwa sababu ya mambo ya maandamano katika baadhi ya nyakati, mgongano baina ya wenye kuandamana na watu wa usalama, askari, na hatima yake watu wengi sana hupoteza roho zao na wengine wakajeruhiwa katika pande zote mbili. Utasikia kuna askari kauliwa, kuna mtu mwingine kapigwa risasi, mwingine hivi katika maandamano. Na huu ni ufisadi bila shaka, ni madhara miongoni mwa madhara, na haya sisi tunafahamu. Kuna watu wangapi washauawa kupitia mambo ya maandamano? Ni madhara hayo, na ni kuangamiza Waislamu.